Mpango mkakati wa kitaifa wa kutokomeza vitendo vya ukatili wa mwaka 2017-18 na ulikuwa unaenda 2021-22. Mkakati huo unaitwa MTAKUWA. Wengi wenu mtakuwa mnaujua kwa sababu ni wajumbe ambao mkakati huu umeweka mifumo kuanzia vijiji, mitaa, kata, halmashauri, mkoa mpaka taifa. Sasa katika kupanua mawanda ya mpango mkakati huu wa kitaifa, tukaona tuje na miongozo mahususi kwenye maeneo mahususi, kwa sababu tuligundua, na kama ilivyoelezwa kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na wenzetu wa Equality, tuligundua kuna ukatili unaoendelea kwenye maeneo mahususi ambao inaweza ikawa ni ngumu kwa serikali kuweza kubaini. Lakini pia tuligundua kuna ombwe la mahali ambako wananchi kwenye eneo husika wanaweza wakapaamini na kutoa taarifa. Kwa hiyo tukaja na miongozo, mfano tuna mwongozo unaoanzisha madawati kwenye vituo vyote vya polisi hapa nchini, ambapo mpaka sasa hivi tuna vituo 420. Kila kituo chochote cha polisi tuna dawati la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini pia kwenye magereza tuna madawati zaidi ya 150. Lakini pia tumezindua hivi karibuni, tulizindua mwongozo iko mwaka jana wa kuanzishwa kwa madawati katika vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya kati. Lakini pia tuna mwongozo unaoanzisha kamati za ulinzi na usalama wa watoto mashuleni kwa ngazi za shule zote. Sasa eneo ambalo lilikuwa limebaki ni kuwa na dawati hilo kwenye maeneo ya umma inayojumuisha kwenye magulio, masoko, lakini mpaka kwenye mahospitali, pamoja kwamba kuna mifumo mingine, kwenye migodi, kwenye viwanda. Lengo la serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha tunakuwa na mfumo wa kudhibiti na kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili kila eneo la umma. Sasa ni kutokana na uwepo na uzinduzi wa mwongozo huu tuliozindua kama ilivyoeleza tarehe 17 juzi Kilimanjaro na kufanya mafunzo, mkoa wa Tanga umebahatika kuwa mkoa wa pili kupata mafunzo. Kwa hiyo na mimi nimetumwa na viongozi wangu kuja kuzindua mafunzo haya na kuweka msisitizo wa nyie kuelewa kama wataalamu, kuelewa yaliyomo, maudhui yaliyomo kwenye mwongozo huu, ili muende kutusaidia kusimamia kuanzishwa kwa madawati hayo na kuhakikisha anafanya kazi kwenye maeneo husika.
Maafisa masoko na maafisa maendeleo.
Ndio maana mmeona kwenye utambulisho hapa kuna maafisa masoko, kuna maafisa biashara, maafisa masoko toka kwenye wilaya zetu zote 8, mkoa na wilaya.
Kwa hiyo tutapiga hivyo hivyo. Tunaelewana ndugu zangu?
Tuna maafisa maendeleo wakiongozwa na Big Glory kutoka mkoa na kwenye wilaya zetu 8. Kuna maafisa ustawi wa jamii mkoa na wilaya zetu 8. Lakini kuna maafisa masoko, lakini kuna viongozi wa vyama au mmoja wa wamachinga. Lakini kuna wenye viti na makatibu wa masoko yote makuu kutoka kwenye wilaya zetu. Sasa unaona hawa ni viongozi ambao mna dhamana, lakini tukasema ili mtusaidie kama serikali ya awamu ya sita kwenda kuanzisha ya madawati na kusimamia kuhakikisha anayofanya kazi, basi kwanza mpate mafunzo, mjue mwongozo kinagaubaga una nini na utasaidiaje kwenda kuanzisha hilo dawati na hilo dawati litaendeshwaje. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Mnanisikia? Kwa hiyo ni kwa muktadha huo nimekuja kuyafungua mafunzo haya ya siku mbili. Mtafundishwa kuhusu mwongozo leo na kesho. Na nyie ninajua mna uzoefu, mna ujuzi na maeneo mnayofanyia kazi mnayajua vizuri. Huu mwongozo pamoja na kuelewa kama kuna kitu cha kuboresha, mkiboreshe. Ndio maana na timu ya wataalamu hapa, kwa sababu lengo la serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuweka mazingira mazuri kwa ajili ya walengwa kwenye maeneo ya umma ili kuweza kutatua changamoto zilizopo. Sote ni mashuhuda, maeneo ya masoko na magulio kumekuwa na lugha chafu, yaani ni viwanda vya kuzalisha lugha chafu zile za udhalilishaji ambazo zinalenga kumdhalilisha mwanamke, mtoto au mtu mwenye ulemavu au mwanaume. Sasa lengo la serikali ya awamu ya sita Kupitia hili dawati ni kwenda kutokomeza hivi vitendo, kwa sababu lazima wananchi wajue kwamba lugha za matusi na za kudhalilisha ni sehemu ya ukatili. Lakini kuna kuoneana, kuna kupigana huko kwenye maeneo ya masoko, watu wakigombania vizimba na maeneo ya biashara. Lakini pia tulichobaini, unakuta mazingira ya masoko na maeneo ya wafanyabiashara hayana miundombinu rafiki. Mathalani kwa wenye watoto wachanga, kwa sababu anahitaji kupata kipato, unakuta hamna mazingira marafiki ya kulelea ama kunyonyeshea watoto. Sasa kwa nini tunakuja na mwongozo huu na haya mafunzo? Lengo ni kwenda na mkakati wa serikali ya awamu ya sita ni kufungua na kuwa na vituo maalum ambako wakina mama na wakina baba wanaweza wakalelea watoto wakiwa maeneo yao ya kazi. Tumeshaanza kuzindua kwenye baadhi ya maeneo. Lakini kupitia huu mwongozo na kuwepo kwa dawati na mfumo mzuri unaoaminika wa kuweza kuelimisha kupambana vitendo vya ukatili, tunaenda huko. Tunaelewana ndugu zangu? Lakini tulichobaini pia, hamna uwiano sahihi wa ushirikishwaji wa wanawake na wanaume kwenye masuala ya uongozi. Na hata kwenye masoko ukisikia sauti nyingi hapa ni za kunguruma tu, si ndio? Sasa lengo letu ni kwenda tushirikishane, kuwepo na wanawake na wanaume sote, gurudumu la maendeleo linatuhusu. Kama ulivyo kwenye familia huko na mme ama huko na mke, vivyo hivyo kwenye masoko, kwenye magulia, kwenye maeneo wazi, tunataka ushirikishwaji ili tuwe na mawazo ya pamoja katika kuleta mabadiliko kwenye eneo husika. Lakini pia ili tuweze kupambana na ukatili, ni lazima hawa watu wote washirikishwe, wanawake na wanaume. Na dawati linaloenda kuanzishwa lazima liwe na watu wanaoaminika. Sio tunaanzisha dawati kwenye eneo la umma, aliyepewa kuongoza dawati ile ndiye anaongoza.